TV.
Sasa Imamu Zainul Maraghi na Sayyid Samhudi wanasema min anna rajulaini nasara, kwamba walikuja watu wawili manasara, arsalatuhuma Roma, walitumwa kutoka Roma, walitumwa kutoka Roma, linaqli juthmani rasul ila Auruba, ili kuuhamisha mwili wa mtume kuupeleka Ulaya. Mnanielewa vizuri? Mnanisikia? Wametumwa kutoka Roma. Kisa hiki amekisimulia nani? Zainul Maraghi na Sayyid Samhudi rahimahumullah. Unaweza ukasema Rusaganya anataka kuleta chuki kati ya watu wana dini na dini. Hapana, kabla sijakuwepo hai mimi na baba yangu hajakuwepo na mama yangu hawajakuwepo hai, hawa watu walifanya mikakati hii. Waislamu sio tumelala tu, lakini chini kuna jeshi. Sasa thumma dhahaba fi zayyi almaghariba, kisha wajamaa walipofika Madina wakawa wameingia Madina wakiwa wamevaa kanzu za watu wa Moroko. Kanzu za watu wa Moroko ni kanzu huku nyuma inakuwa kama ina kikofia hivi, mmeshazifahamu, inakuwa na kikofia. Sasa ukimtazama tu unamuona, lakini nikwambieni, mmesoma na wa Moroko, mila na desturi ya wa Moroko, zile kanzu wanavaa wakulima wa tende wakati wa mavuno. Wanapovuna tende wanaweka huku, sawa. Lakini ala kuli hali, mimi huku nikivaa inakuwa kama status, vaa bonge la kanzu, nimenunua 70,000 elfu nini, lakini ni kanzu za wakulima wa tende. Kama vile wakati wa harusi, mabwana harusi wengi utakuta wamevaa vijikamba, kamba nyeusi hapa kichwani, nyie mnaita agal, lakini kwa Kiarabu inaitwa iqal. Ile iqal ni kamba inayotumika kumfungia ngamia au farasi anapokuwa anasafiri mtu kwa muda mrefu ama nyumbani, anamfunga kwenye mti na mguu wake ili asitoroke, inakuwa kama ni sehemu ya nini, ya parking, sawa. Kwa hiyo ni kamba ya kufungia farasi. Sasa hawa jamaa wakaingia katika vazi la kimagharibi, watu wa Moroko, hajina, wakionyesha kwamba wao wamekuja kuhiji. Thumma dhahaba ila almadina, walianzia Maka kisha wakaenda Madina, bidawa, kwa kisingizio, annahuma, kwamba wao hawa jamaa wawili, yuridani ziyarata, wanataka kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa talaba alilmi, kwamba pale msikitini watakuwa wanasoma. Tangu wakati huo mpaka leo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mashehe mbalimbali wanasomesha vitabu mbalimbali, ushindwe wewe tu. Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti wa Makka, ushindwe wewe. Ndio maana utakuta kuna viti, kama sio wakati wa sala, utakuta kuna viti vimefunikwa kama vile viji jongo vile, lakini inakuwa ni viti ambapo anakuja shekhe anafundisha kitabu. Hata baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu Madina wanakwenda kusoma pale, sawa, kwa sababu huwa wanaingia pale baada ya asr. Hata wakati mimi ninasoma Madina nilikuwa nasoma kwa Shekhe Umar Fallata rahimahullah, wakati yeye alikuwa anafundisha katika mlango wa Khawkhatu Siddiq, anapoeleza anasema, mnaliona kaburi hili hapa, hadha sayyidul anbiya, huyu hapa. Alikuwa anafundisha Tabaqatul Kubra Ibn Sa'd pamoja na Sirat Ibn Hisham na Ibn Kathir. Nilikuwa najisomea, ikifika jioni nakaa pale, kisha naanza kumsikiliza Shekhe rahimahullah. Katika watu ambao nilioshangaa walikuwa wanasoma mbele ya Shekhe Umar Hassan Fallata rahimahullah, alikuwepo mzee anakuja na mavitabu, amekaa chini kama alivyokaa ndugu yangu hivi, amekaa mtu mzima kama babangu mzee Saidi, ameinama anafungua kitabu anasoma mbele, na yule anayefundisha ni sawa sawa na mwanaye. Nikawa najiuliza, kama mzee wangu kama huyu amekuja na vitabu amekaa mbele ya shekhe, mimi ni nani? Lazima nisome. Na hapa ndipo tunapopata mafundisho kwamba tujenge tabia ya kwenda kusoma kwa mashehe, sio WhatsApp. Huwezi kuwa shekhe kupitia WhatsApp, kupitia YouTube, kupitia Instagram. Kaa chini, piga goti. Kina Imam Bukhari rahimahullah, wakina Ibn Hajar, wakina Imam Ghazali, pamoja na wanafunzi wengine na mashekhe wengine Tanzania na maeneo mengine, Ambao walipiga magoti, wamekwenda huku na huku kwa ajili ya kwenda kusoma. Sasa wale jamaa, thumma dhahaba ila almadina, kisha wakaenda Madina bidawa, kwa kudai annahuma yuridani ziyarata, kwamba wanataka kumtembelea, kumzuru Mtume, wa talaba alilmi, na kusoma, walibada, kwamba wao wakifika Madina wanataka kufanya ibada tu, lakini hakuna aliyewajua. Muddata sana fi lmadinati almunawwara, kwa muda wa mwaka mzima wako Madina. Fanazala fi ribati inda babi salam, wakafikia walipokuwa wanakaa, walikuwa wanakaa karibu na mlango Babu Salam. Kwa sasa hivi unaitwa Babu Salam, lakini zamani ulikuwa unaitwa Zawiyatu Siman au Saman, ambao mlango Babu Salam ndiyo mlango namba 1. Ukiingia moja kwa moja unakwenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka, kiasi utachoweza, mara 10, mara 15, salamu alayka ya Rasulullah. Ukitoka hapo unakwenda unamsalimia Abu Bakar, salamu alayka ya khalifata Rasulillah. Ukitoka hapo unakwenda salamu alayka ya khalifata khalifata Rasulillah. Ukimaliza hapo unaelekea kibla, unaomba dua yako unayotaka, unatokea katika mlango Babu Baqi al-Gharqad, unakwenda kulia, kisha unakuwa umemaliza. Hivi sasa kwenda kumsalimia Mtume ni free free free. Wakati wa corona watu walikuwa wanaingia kwa kibali, lakini hivi sasa imebakia ni free, wakati wowote, saa yote, hata ukitaka mara 20 kwa siku uende ukamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema man sallama alayya, atakayenitolea mimi salamu, raddallahu alayya ruhi ilayya ruhi, Allah anamrejeshea roho hata arudda salam au alayhi salam, salamu alayka ya Rasulullah, naye anajua, anaitikia wa alaykum salam. Sasa wale jamaa wakaenda kwa hoja hiyo. Sasa waidhahara salaha wal mudawama, wakaonyesha kwamba wao ni watu wema na wanadumu ala salat fi lmasjid nabawi, swala zote mwaka mzima, takbira ya kwanza wapo pale wale jamaa. Kama kana yaqumani bilafwi walmuwasati ala dhiafi walfuqara, vile vile walikuwa wanajitahidi kuhakikisha wale ambao hawana uwezo wa kupata pesa, chakula, maisha magumu, wao walikuwa wanawasaidia. Wa fi nafsi waqti, wakati huo huo, fa amma sasa, wakati huo fi nafsi alwaqti, wakati huo huo qama bihafri, wakaanza kuchimba, wakaanza kuchimba. Hakuna aliyejua Madina, hata kiongozi wa Madina, hata imamu wa Madina, hakuna aliyejua. Wakachimba sardab, wakachimba sardab. Kuna kitu wanakiita katika hizi nyumba za ghorofa, kuna kitu kinaitwa bedroom, sawa? Kwa mfano na base point, sawa. Kwa mfano hapa msikitini, inawezekana hapa msikitini ikawa hapa kuna sehemu ambayo anayepajua ni imam na msaidizi wake, kwamba ni base point, bedroom, sawa. Kwa hiyo wakaanza kuchimba pale pale wanapoishi, wakaanza kuchimba tahta al-ard, kwenda chini ya ardhi. Wakana yahfirani bil-layl, walikuwa wanachimba usiku. Wayahmilani turaba al-hafr, na wanaubeba ule mchanga wa kuchimba pale, fi ridaihima, katika zile nguo zao, billaili, usiku. Wayadhhabani ila albaqi, kisha wanakwenda Baqi bidawa ziyarati, kwamba ati wanakwenda kuwatolea salamu maiti waliolala pale, wanakwenda pale. Fayasubani turab, wanamwaga mchanga kule hunaka. Wa ala marri alayam, baada ya masiku kuwa wanachimba, adkhala as-sardab min tahti jidari almasjid, wakawa lile shimo limekwenda mpaka chini ya ukuta wa msikiti, yani mkabala na msikiti, na ilikuwa upande wa qibla, hata wasala ila asfali almakan alladhi yaqifu fihi zairun alyawm, mpaka walilichimba lile shimo kiasi ambacho lile handaki, kiasi ambacho walikuwa wamefikia pahala ambapo leo watu wana miaka hii watu wanapokwenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo walipokuwa wamefika underground, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inda dhalika, walipo kipindi ilipofika hapo sasa, raa sultan as-Salih, Kuna kiongozi ambaye alikuwa ndio kama kiongozi wa nchi wakati ule wa Hijaz, alikuwa anaitwa Nuruddin Zanki. Alimuona ambaye ni katika watu wema pale, akawa amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, raa Rasulullah fil manam, akamuona Mtume usingizini. Wa arahu wajha rajulaini, Mtume akamwambia unawaona watu wawili hao? Unawaona watu wawili ndani ya ndoto hapo? Waqala lahu, akamwambia yule bwana, hadhani, hao watu wawili ninaokuonyesha, yahfurani bitijahi qabri, wanachimba kuelekea upande wa kaburi yangu, yuriduna au yuridani sua, wanakusudia ubaya katika kaburi langu. Mtume anamuotesha namna hiyo. Fafahima Nuruddin Zanki, Nuruddin akawa amejua sawa, anna dhalika amrun min ar-rasul, kwamba pamoja na kuwa ameota ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amara bilqada'i alaihima, akawa ametoa amri kwamba wale jamaa wauawe. Lakini kabla ya kutoa amri na kuwakamata, wa min al-ma'lum anna ar-rasula man ra'ahu fil manam faqad ra'ahu haqqan, Mtume ukimuota usingizini umemuota kweli. Mtume anasema man ra'ani fil manam, atakayeniota mimi Mtume usingizini, faqad ra'ani haqqa, hakika ameniona kweli. Fa inna shaytan, hakika shaytan la yatamathalu bi, hawezi kujifananisha na mimi Mtume. Alikuwa anaitwa nani? Jamaluddin al-Mawsili. Alikuwa anaitwa Jamaluddin al-Mawsili. Akaja akamwambia, waqassa alayhi ma raa, akamsimulia ndoto aliyoiona, wa muawadata ruya, na ile ndoto ilivyokuwa inakariri, thalathu marati, mara tatu. Wastaktamahu, akamwambia kaa kimya, usieleze chochote, kaa kimya. Fa ashara alwaziru ilayhi bilkhuruj, yule waziri akamwambia naomba tusafiri, toka huko. Fa ashara ilayhi alwazir bilkhuruj fawran ila almadinati almunawwara, akamwambia toka huko uliko, nenda Madina. Fa a'adda sultan, yule kiongozi akawa ameandaa rawahila, vipandwa khafifa, vipandwa vya kawaida tu. Wastashaba 20 min rijali, akawa ameambatana na watu 20 katika msafara wake, mawaziri wa serikali. Wa fi muqaddimatihim, katika wale ambao waliokuwa mwanzo alikuwepo waziri wake. Wa akhadha ma'ahu kathiran min almal, akaondoka na hela nyingi katika pochi. Ana watu 20, ana maaskari 20, ameondoka na mkoba wa hela. Fawasala almadina fi 16 yawman, akawa amefika Madina baada ya siku 16. Abara khilalaha Suria wal Urdun wa shimalai wal Jazira al Arabia, alipitia katika hizo siku 16, alipitia Jordan na Syria, akawa ameingia Madina, pahala ambapo ni mbali sana, lakini siku 16 kwa uwezo wa Allah ameingia Madina. Akasema wa hadha amrun ajib lianna almasafata adatan la taqillu an shahrin wa nisf, kutoka Syria mpaka unakuja Jordan mpaka unakuja Madina ni kiasi cha mwezi mmoja, sababu Mtume alitoka Madina, kutoka masahaba walitoka Madina kwenda Mu'ta. Mnajua Mu'ta ndugu zangu ipo wapi? Mu'ta haipo Misri, Mu'ta haipo Kuwait, Mu'ta haipo Qatar, Mu'ta haipo ndani ya Saudia. Mu'ta ipo wapi? Mu'ta ipo ndani ya Jordan. Nimeshafika mimi mara mbili mwishoni mwaka jana 2023 mwezi wa 10 tarehe 5 nimefika pale, na Ijumaa nimeswalia pale pale Mu'ta, salatu Ijumaa nimeswalia pale, sawa. Kwa hiyo kutoka Madina kwenda Mu'ta ni kilomita 786. Walitembea masahaba ndani ya mwezi mmoja. Sasa hawa wametembea ndani ya siku 16. Sasa yule bwana alipokwenda, fadakhala almasjid an-nabawi, yule kiongozi akawa ameingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada an tatahhara, baada ya kuwa ametawala, wa salla fihi rak'atayn, na akasali rakaa mbili, fi rawdati sharifa, katika rawdatu sharifa, pahala ambapo Mtume anasema ma baina baiti wa mimbari Rawdatun min riyadil janna, kati ya nyumbani kwangu ambapo ni nyumbani kwa mama Aisha radhiyallahu anha, kwa bi mdogo, na mimbari yangu, yani raudha, ukuta wa raudha ni kama hapo, na mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iko kama pale, ni kipande kikubwa kama hiki hapa. Mtume anasema kutoka hapa mpaka hapa ni viwanja katika viwanja vya peponi. Leo kesho, leo kesho umekwenda Madina, umeingia raudha. Watu wanaingilia siku hizi katika Babu Jibril. Zamani ukiitwa Babu Jibril sawa, lakini umeitwa Babu Jibril, mara nyingi Jibril akija kwa Rasulullah alikuwa anaingilia pale. Unaingia kwanza Bilal 38, na sio kwamba unajiingilia hivi sasa watu wanakwenda kwa kibali. Utaingia pale panaitwa Babu Jibril, lakini ndiyo ilipokuwa nyumba ya mama Fatima radhiyallahu anha, mwanaye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alikuwa anakaa pamoja jirani na baba mkwe, na ndio maana ilikuwa ikifika jioni Mtume anakwenda kuwajulia hali. Sawa. Sasa ukifika pale, ingia kushoto, utakuta kama kuna kiriri. Watu wa Mombasa wanasema kiriri, kijijukwaa pale panaitwa Sufa, ndipo walipokuwa wanakaa kina Abu Huraira wakati wanasoma. Tembea mbele pale, kama kutoka hapa na kwenda pale mbele, utakuta kuna nguzo imeitwa Ustuwanatu Aisha, imeandikwa Ustuwanatu Aisha. Pale pahala ndipo pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa ikifika saa 8 usiku, saa 9 anapiga rakaa mbili za qiyamul laili pale. Kwa hiyo ikitokea na wewe umeingia pale usiku, nenda kapige vitu vyako pale, taja miradi zako, piga miradi zako zote, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile maana akaingia pale na akaswali rakaa mbili pale Raudha, thumma zara qabra Rasulillah, kisha akaenda kulizuru kaburi la Mtume wa sahibaihi, na wale masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar. Yule maana thumma jalasa fil masjid, kisha akakaa msikitini. Fajtama alayhi ahlul Madina, wenyeji wa Madina, raia wa Madina wakakusanyika pale, alladhina mazalu ala marri zaman min al-akhyar wal ulama, watu wa Madina walikuwa bado wapo katika hali nzuri. Madina ni nzuri wallahi, ukiingia Madina hasa yale mazingira ya pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unajisikia raha. Kwa wale ambao ndio mara ya kwanza kwenda, unaweza kuingia ukiuona tu msikiti unasikia mwili unasisimka, yani yale mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akakaa pale, alipokaa pale sawa, akawa fa akhbara alwazir, sawa, akamwambia yule waziri, fa akhbara alwazir ahla almadina, akatangaza yule waziri kuwatangazia watu Madina, bi anna sultan, kwamba jamani, kiongozi jaa zairan, amekuja kuwatembelea wananchi wa Madina, wa anna ma'ahu amwalan, amekuja na hela, yuridu tasadduqa biha ala ahli almadina, anataka kuwapa raia wa Madina hela. Jamani, njoni, kiongozi amekuja, kuna mzigo unagawiwa. Atabaki mtu nyumbani hapo eh? Habaki mtu hapo. Kwa mfano unakwenda mikoani au vijijini, alafu anatangaza mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mjumbe, jamani, amekuja kiongozi, kila mtu atakayekwenda atapata 50 50 kijijini. Habaki mtu hapo, sawa. Wakana tilka adatu almuluk wasalatin min almuslimin, ilikuwa ndiyo tabia na mwenendo wa viongozi wa Kiislamu, walikuwa wanatoa posho kwa wananchi, sawa. Haya, wakawa wamekusanyika watu wa Madina na akawa amewaambia wote njoni. Walamma jau ila sultan, walipokusanyika mbele ya kiongozi, jaala yu'ti likulli wahidin nasiba, yeye mwenyewe alikuwa anagawa hela, akawa anampa kila raia wa Madina pesa yake, chukua kiasi hiyo. Wayataamal fil akhidhi jayidan, yule anayechukua anampa hela, alafu anamtazama vizuri usoni, kwa sababu Mtume alishamuonyesha kwenye ndoto, anamtazama usoni, la'allahu yara dhalika alwujuh allati arahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huenda akaziona zile nyuso za wale ambao walionyeshwa na Mtume. Hatta intaha ahlul Madina jamia, mpaka watu wa Madina wote wakawa wamekwisha, wamepewa hela, wamekwisha. Falam yaraha, akawa hakumuona yeyote katika wale waliokuja kuchukua hela. Faqala sultan, yule kiongozi akatangaza, ya ahla almadina, nyinyi wananchi wa Madina, tafaqadu, hebu jikagueni, hata la yabqa ahadun lam ya'khudh nasibahu, asije kubakia mtu ambaye hajachukua fungu lake. Faqalu lam yabqa ahadun illa rajulani, Ewe kiongozi, mheshimiwa, hapa hajabakia mtu isipokuwa kuna watu wawili. Hapo ndio inaanza kufichuka, wamebakia watu wawili maghribiyani, au jamani, kutoka huko magharibi, walionekana kama wanatoka Moroko, min al-Andalus, kutoka Andalus, min tulabi ilmi, katika vijana ambao wanasoma sana. Talama qaddama al-auna wal atfa li fuqara al-Madina, hawa kila siku wanatoa msaada kwa wenyeji wa Madina na wahitaji wa Madina. Kama innahuma muwadhibani ala salati fil masjid an-nabawi, hao waliobakia ni vijana wawili ambao wanaendelea kusali, wanasali swala ya jamaa katika msikiti wa Mtume. Waqala, wakasema innahuma ghaniyani, au jamaa ni matajiri, laisa bihima hajatu, hawahitaji hela yako mheshimiwa, au hawahitaji kuja kuchukua. Faamara sultan biihdarihima bilquwa, kiongozi akasema kama mimi ni kiongozi, kamateni, leteni hapa. Je, wanaleta hawaletwi? Lazima waletwe. Haya, falamma wasala ilayhi, walipofika pale mbele, arafahuma, akawajua, asema ndio wale wale, lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume arahu wajhaihima, aliwaonyesha nyuso, alimuonyesha nyuso. Fasalahuma, akauliza limadha lam ta'tia, mbona nyinyi hamjaja? Kiongozi ametoa taarifa, tangazo hapa. Fatakhudha nasibakuma, ili mpate fungu lenu. Faqala, wakamwambia indana min almali ma yakfina, sisi tuna pesa zinatutosha. Fala hajata lana fi shay, hatuhitaji kitu. Fajaala yasaluhum an halihima, akawa anawauliza haya vipi, akawauliza wa ahlul madina yutabiuna thanaa alayhima, watu wa Madina sema hao ni watu wazuri, kiongozi, watu wazuri, watu wazuri, kwa sababu wao waliwaona ni watu wazuri. Na ndio maana kuna mithali moja ya Kiarabu inasema, idha raaita nuyuba al-asad bariza fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu, ukimuona simba meno yake yapo wazi, kinywa cha simba kipo wazi, usidanganyike ukasema simba anatabasamu. Usidanganyike. Na sio kila watu wanapokuwa pahala wamefurahi, wengine wanacheka, wote wako salama. Kuna wengine wana simanzi, wana mazito. Na hata tunapokuja msikitini hapa tunakuwa na mengi jamani. Haya, faasarra ala annahuma maghribiyan, sawa. Wakaendelea kusema sisi ni kutoka magharibi, sawa. Jaa lilhaji wa ziyara, watu wa Madina ambao wamekuja kuhiji. Wafadhala aljulusa fi jiwari rasul, hao jamaa wameamua hawakukaa nyumba yote, wamekaa mlango huu Rasulullah yule pale sallallahu alaihi limuddati sana, muda wa mwaka mzima hawa wanakaa kama pale ukutani, na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kama pale barabarani, umbali wake. Subhanallah. Fadhahaba maahuma ila alhujrati allati yaskunani fiha, akaambia hebu twendeni huko nyumbani kwenu mnakoishi. Falam yara shay'a, alipoingia kule wanakoishi hakuona chochote, yuribuhu, kinachomtia wasiwasi. Wa fi lahdhati alakhira, mara ya mwisho, rafaa hasiran fi lhujra, akawa amenyanyua, walikuwa wanalalia mkeka, akanyanyua mkeka. Wa idha, kumbe, bifuwahati sardar, akakuta kuna shimo la kwenda chini. Fanadhara ilaihi, akatazama ndani ya lile shimo. Wa adkhala ilaihi ahadan, akaambia wewe njoo njoo njoo, ingia pale ndani. Wa idha huwa tawilun biitijahi almasjid, kumbe lile handaki lilikuwa linaelekea upande wa msikitini. Akawabana. Hili tukio limetokea mwaka gani? Limetokea mwaka 557 Hijiria, mwaka 557. Kwa hiyo akawa amewabana sana. Thumma dayaqa fi listijwab ala rajulain fa'tarafa bi annahuma nasraniyan, akawabana sana, akawabana, wakakiri kwamba wao ni manasara. Haya, arsalahuma muluku Auruba, wametumwa na viongozi wa Ulaya mwaka 557 Hijiria, linafshi qabri al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kwamba waende wakafukue kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hamli juthmani ila Auruba, na kisha kubeba mwili wa Mtume kuupeleka Ulaya. Fa amara sultan bidarbi unuqayhima, akatoa amri kiongozi Wale jamaa wauawe. Tahta shubak alladhi, wakawa wameuawa pembeni mwa dirisha.
Hii ni Mtoro TV.